Where you are,
Nataka ujue leo
I want you to know today, the special day of eating the body of Christ
ni siku maalum ya kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo.
and drinking the blood of Jesus Christ.
Narudia tena, mwambie jirani yako, leo nitakula mwili wa Yesu,
I repeat, tell your neighbor, today I will eat the body of Christ and I will drink the blood of Jesus.
nitakunywa damu ya Yesu. Haleluya!
Hallelujah.
Tunaposema mwili wa Yesu Kristo
When we say the body of Jesus Christ
ndiyo ushindi wetu
is our victory
katika kila jambo hapa duniani.
in everything here in the world.
Huwezi kuwa mshindi bila mwili wa Yesu.
You cannot be a victor without the body of Christ.
Huwezi kuwa mshindi bila damu ya Yesu.
You cannot be a victor without the blood of Jesus.
Tunaposema damu ya Yesu Kristo, tunazungumzia malipo yaliyolipwa kwa ajili yetu.
When you say the blood of Jesus Christ, we speak about the payment which were paid for us.
Tunaposema damu ya Yesu, tunazungumzia kifo cha Yesu.
When we say the blood of Jesus, we speak about the death of Jesus.
Tunaposema mwili wa Yesu, tunazungumzia mateso ya Yesu Kristo
When we say the body of Jesus, we speak about the suffering of Jesus Christ, or shedding blood,
ya kumwaga damu na mateso yake ambayo watu wengi wanaumia kwa kuteswa kwa Yesu.
and his suffering, whereby many are hurt by the suffering of Jesus.
Lakini ukweli ni kwamba Yesu Kristo ni fidia ya watu wengi.
But the truth is that Jesus Christ is the compensation to many.
Bible inasema alikufa kwa ajili yetu,
The Bible says he died for us.
aliteswa kwa ajili yetu, alipigwa kwa ajili yetu, akafufuka kwa ajili yetu.
He suffered for us. He was beaten for us. And he risen for us.
Yesu hakufa kwa ajili yake.
Jesus didn't die for himself.
Yesu hakufa kwa ajili ya kwake.
Jesus did not die for himself.
Yesu hakufa kwa ajili ya malaika.
Jesus did not die for angels.
Yesu hakufa kwa ajili ya mbinguni.
Jesus did not die for heaven.
Yesu alikufa kwa ajili yetu wenye dhambi.
Jesus died for us who are sinners.
Yes.
Hebu inua mkono juu, sema asante Yesu.
Raise your hand and say, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Haukufa kwa ajili yako,
You didn't die for yourself.
Haukufa kwa ajili yako.
haukuteswa kwa ajili yako, uliteswa kwa ajili yangu.
You didn't suffer for yourself. You suffered for me.
Uliteswa kwa ajili yangu. Yes.
Yes.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Haijalishi uko wapi,
It doesn't matter where you are.
popote ulipo unanisikiliza,
Wherever you are, you're listening.
leo ni siku yako ya ushindi katika jina la Yesu.
Today is your day of victory in the
Amen.
Hali yoyote unayoipitia leo utaishinda, itake isitake.
name of Jesus. Any situation that you're going through, today you'll overcome it, whether it wants or it doesn't.
Amen.
Maadui wowote wanaopambana na wewe kiroho
All enemies who are fighting you spiritually, even in the flesh,
na hata kimwili, leo wanaanguka, watake wasitake.
today they are falling whether they want or they
Amen.
Hali yoyote iliyokushikilia usiongezeke,
don't. Hallelujah. Any situation holding you not to increase, today is
leo inaanguka, itake isitake.
Amen.
falling out whether it wants or it doesn't.
Arise!
And shine
Shine.
Wewe unanitazama kwenye TV, wewe unanitazama kwenye redio, unasikiliza, wewe unanifuatilia popote,
glory. You are watching on TV. You are listening on radio. You're listening on radio. You are following anywhere.
leo kuna upako wa kukusaidia popote ulipo.
Today there is anointing to help you wherever you are.
Amen.
Hallelujah.
Simama, waambie watu watano,
Stand up and tell 5 people
umelipiwa gharama,
the price is paid for you.
hauna kesi yoyote.
You don't have any case.